Hello, habari. Mimi naitwa Dorcas Daniel, wengine huniita Double D. Karibu kwenye The Wedding Cycle. Leo niko na mwenzangu Myahudi, lakini pia tuko na mwanadada au unaweza kumwita mwanamama, Madam Judith Robert. Yeye tutakuwa naye hapa leo, tutajifunza mambo mengi kutoka kwake. Maisha yana mambo mengi, maisha yako wewe yanatupa nini cha sisi kujifunza, au wengine wanajifunza nini kutoka kwenye maisha yako? Leo tutajifunza kutoka kwake na tupo naye hapa mpaka pale tamati. Kaa nasi.
The Wedding Cycle.
Madam, karibu sana.
Asante.
Karibu umshukuru Mungu kama ilivyokuwa matamanio yako.
Amina. Let's pray. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umeachilia mahali hapa siku ya leo. Asante kwa kibali, asante kwa neema, lakini tunakushukuru kwa ajili ya utukufu. Tunakikabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Tunaomba wewe na Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatusaidie, ili yule mtu ambaye anatakiwa kusikia hiki kutoka kwako basi akaguswe, lakini kalete mabadiliko na matokeo. Asante, tunakabidhi yote mikononi mwako tukiamini uko pamoja na sisi. Amen.
Amen. Karibu sana, tunashukuru. Sasa tunaanza na Mungu na tuko mikononi mwake.
Asante, asante sana. Amen.
Kwa ufupi, karibu tuelezee historia fupi tu ya maisha yako. Wengine wanakuita dada, kuna watu wanakuita mama.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuambie historia fupi ya maisha yako mpaka hapa ulipo leo.
Okay. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa Judith Robert, lakini ni a mother of two babies. Wa kiume wa kwanza, lakini na wa kike pia wa pili. Historia yangu kwa ufupi ni kwamba miaka 5 iliyopita niliingia kwenye mahusiano, naweza kusema mahusiano kwa sababu niliingia, yani hayo mahusiano yalipelekea mimi kupitia mambo mengi sana kwenye maisha yangu, na ndicho ambacho kilichopelekea mimi kupata msukumo wa kukitamani kushare na watu wengine. Niliingia kwenye mahusiano, lakini baadaye nikatamani kuingia kwenye ndoa. Yani hayo mahusiano yakaingia kwenye ndoa, lakini ilikuwa ni muda mfupi sana. Na before sijaingia nilikuwa desperate, yani nilikuwa natamani sana, napenda sana watoto, napenda sana familia. Hivyo kwa hiyo nilitoka kwenye mahusiano kwanza ya mwanzo ambayo aliniumiza kidogo. Kwa hiyo nilivyokutana na huyu ambaye ndo ex-husband, nikaona he's a good person. Yani hata sikufikiria mara mbili kiukweli. Japo pia mahusiano yalikuwa ni ya muda mfupi kama miezi 6 mpaka mwaka, tayari utaratibu ulikuwa umeshafanyika mpaka ameshakuja nyumbani kwetu na kutoa barua hivyo. Ila wazazi walivyoniuliza kwamba unafahamiana naye kwa muda gani, nikadanganya kwa sababu sisi kwetu baba yetu ni mkali, yani ni ile familia ambayo tunabana sana nyumbani. Kwa sababu na mimi nilikuwa tamanio langu, nikasema nikisema hapa itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo better tu niseme kwamba namfahamu kwa muda mrefu na nimejitosheleza, nimesharidhika. Kwa hiyo tu tuendelee na taratibu nyingine. Kwa hiyo lakini baada ya nani ya siku ya mahari, kwanza kabla hata ya mahari nikapata taarifa kwamba mbona huyu mtu alikuwa na mtu mwingine na ana mtoto. So nilivyomuuliza una kweli una mtu mwingine, akaniambia yeah, lakini simpendi, yani hivyo tu shortcut. Sasa hapo tayari mahari ilikuwa ndio ishatolewa, yes, na kama mahari ilikuwa imeshatolewa. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa tayari nimeshabeba ujauzito. Nikifikiria nyumbani itakuwaje, nimeshatolewa mahari, watu watanitazamaje, wafanyakazi wenzangu. Yaani kuna ile kama nikasema mbali na mama kuniambia Judy, naona kuna kitu ambacho hakiko sawa, iache hiki kitu kwa sababu tayari una kazi na vitu vyako vingine, hiki kitu kitakuja baadaye. Nikasema mama, hapana. Yaani haikutoshea hata HR yangu ofisini. Akaniambia Judy, performance yako kazini, maana tulikuwa tunafanya kazi kama tuko tu darasani, kwa hiyo inategemea na kazi yako unafanyaje. Nikamfuata nikamwambia HR, kuna hiki na hiki ambacho nachokipitia kinani, yani naona kama siko sawa, lakini sasa tayari mimi ni mjamzito. Akaniambia yani sita sawa, akaniambia, akanipa naye ushuhuda wake, akaniambia mimi niliachwa na mwanaume siku ya mahari. Yani Wazazi wangu walikuwa wameshaandaa kila kitu, yule mwanaume hakuwahi kutokea. Sasa imagine mimi tukio lilikuwa limeshafanyika, alafu wewe sawa umeshavalishwa pete, hata kama vitu vingine vimeshafanyika, ni afadhali nusu shali kuliko shali kamili. Yani bado nikaa kama sielewi, kama kitu kinawezekanaje? Yani hapana, kwa sababu mi lazima niingie kwenye hii ndoa. Haikutoshea hapo, mtumishi ambaye alitufungisha sisi ndoa alituita akaniambia, Judy, sifikiri kama hiki kitu ni sahihi. Ila akaniambia kama ni mjamzito usifunge hii ndoa. Hakunielezea zaidi kwa sababu sikuelewa aliona nini. Na mimi ndo nilikuwa mchanga sana kiroho. Nikamsikiza mtumishi na tulikuwa naye pamoja wawili. Akaniambia usikubali kama ni mjamzito, usije kubali hicho kitu. Hapa tunaendelea tayari hiyo mahari tayari, nimeshafanya bridal shower, nimeshafanya kitchen party, send off tayari. Basi tunasubiri nini? Harusi. Harusi ikawa sasa changamoto. Ilikuwa mara Jumamosi inarudishwa nyuma. Maana sasa ndio nakumbuka ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Harusi ikaenda mbele. Nikasema, nikamuuliza mzangu vipi? Yule mzangu akaniambia, yaani mimi sielewi. Hapo tulikuwa tunaanza paka kugombana, nimekuta pia messages. Yaani hapo tayari kama tayari nimeshajua kila kitu kwamba red flags nimeshaona kwamba hapa. He. Ila moyo ndo nasema nitasolve kwa sababu nilikuwa naamini ndoa ni kila kitu. Yaani nilikuwa nahisi kwamba nitalisolve ili nitalimudu huko baadaye. So baada ya kucheleweshwa harusi, nadhani upande wa yule mwenzangu wakaenda kanisani, wakazungumza na watumishi, sijui walizungumza nini. Baadaye nikaambiwa harusi badala ya kuwa Jumamosi itakuwa tu ni Ijumaa. Mama akaniambia mbona hatuwe nyumbani sasa, mbona hatuelewi? Nikamwambia mama ndio hivyo, kuna vitu vinatokea. Sasa inabidi na mimi nidanganye nyumbani ili kuwaweka wazazi sawa, ili wapate nao amani. Lakini moyoni najua kinachoendelea ni kitu gani. Yaani tayari zile taa nyekundu nimeshaona hapa sio. Lakini hope kwamba tutasolve tu. Nitasolve, nitasema kwa sababu nilikuwa najua ndoa itasolve kila kitu. Kwa hiyo siku ya harusi ikaja, tukafunga, lakini yani mimi maumivu na mateso na aibu ilitoka siku ile day one kutoka kwenye madhabahu. Tulivyoenda tu ukumbini, kuna vitu vilitokea. Ni kama alikuja, sijui ndo alikuwa ni mtu wake, akaja pale ukumbini na nikaona pale yeye ni kaka atulii kabisa pale mbele. So nikamuuliza nini, akasema nikamwona kama ni wageni wamekuja wengi kwenye ukumbi, kwa nini yule ni mdada? Sasa na mimi nikawa nasema nisiwe tatizo kwa sababu nilikuwa ni mjamzito. Nikasema au ni hizi hasira kisirani labda. Kwa nikasema tu ngoja nifanye nikae kimya. Lakini baada ya kumaliza tukaenda utaratibu mwingine ukafanyika. Nakumbuka kama ilikuwa kama baada ya siku tatu ya ndoa au siku 4. Yule kaka akaniambia nimemkumbuka sana ex, huyo baby mama sasa. Akaniambia asingekuwa amenenepa ningerudi kwake. Imagine hapo ndo siku ya 4, siku ya 4 kama siku ya 5. Nikamwambia huko unamaanisha? Akaniambia yani hicho tu kikawa ni ugomvi sasa pale umetokea mkubwa sana. Nikasema Mungu wangu, mimi waga ni mtu ambaye naumia sana. Yani I'm not perfect na siko hapa kwa ajili ya kujihesabia haki. Lakini ambayo tayari nilikuwa nimeshajitoa, nimejimaliza, unanielewa kwamba tayari nimeshafika na tayari kama ndoa tayari, kwa hiyo mimi ndo mke sasa. Alivyoniambia na akawa yuko serious, unajua serious. Ananiambia yani ni kama yeye sasa ndo ananishangaa mimi. Iliniuma, yani niliumia siku hiyo. Nikasema unaota. Kwa hiyo nikawa sasa nakumbuka yale mambo mama alikuwa ananiambia. Oh, yule mtumishi alivyotuambia siku ile, HR wangu. Nikasema sasa hii sasa ndio aibu, Mungu wangu nafanyaje? Siwezi kurudi nyumbani, siwezi kufanya chochote. Nikasema bado kuna ile sauti bwana hamna. Yani unanielewa, yani kupuuzia vitu. Basi siku ikaisha. Sasa ambacho nikasema hapa ameshatoa makucha yake, nimeshamjua ni mtu wa hasira sana, ni mtu ambaye hajali maumivu yangu, ni mtu ambaye hajali chochote nikiongea. Nikiendelea kumdisturb mimi ndo nitakayeumia zaidi. Kwa ikabidi sasa mimi nianze kunyenyekea, nianze kushuka sasa. Basi lakini mambo hayakupona, yani ilikuwa sasa Siku naenda kazini, yani maana hapa kuna vistori vingi. Siku naenda kazini, natoka kazini akapiga simu, akaulizia ndio nilikuwa tayari nimeshajifungua. Mtoto wangu wa kwanza nilikuwa nimeshajifungua tayari. Akapiga simu kuulizia habari za kazi, nikamwambia nzuri, na mimi ndo natoka kazini mtoto, nikamwambia mtoto sijarudi, ila nimeshampigia dada mtoto yuko vizuri. Alikuwa na simu mbili. Basi akakata ile, yeye nadhani alifikiri kwamba ile simu imefanyaje imekatwa. Ila mimi sikukata simu. Simu nyingine ikawa naongea. Yaani ni kama movie fulani, lakini this is reality yani. Yaani ni historia kabisa ya maisha yangu. Akakata akapiga akasema, halo habari Eliza. Uko wapi? Niko Kimara Korogwe. Kwa Kimara Korogwe nakuja. Wewe si umeoa? Nikamwambia mnajua yule mtu nilimuoa kwa sababu alikuwa tu ni mjamzito, alafu kuna vitu nilikuwa nataka kutoka kwake na nakumbuka kama aliongea akasema mimi ndo nilimlazimisha. Kwa hiyo lakini wewe ndo mke wangu. Wewe ndo mke wangu, sijui tukutane sijui. Nakumbuka ndo nilikuwa pale Morocco. Nikapanda gari mwendo kasi kuja Kimara, tulikuwa tunakaa Kimara. Yani nilihisi sijui kama yani hii hali sitamani hata kuieleza. Nilikuwa na rafiki yangu tumetoka naye kazini. Nikasema Mungu wangu. Nikikumbuka ile tukio la kwanza na hili tena. Mbona hizi taarifa sio? Nikampigia simu, nikamwambia samahani, unamfahamu wakati mimi sikukata simu, nilikuwa nasikiliza maongezi yako yote. Mbona mimi sikukulazimisha? Kwa nini usingeniacha kama ulikuwa na mtu wako? Na mbona nimesha sacrifice sasa mimi nilikuwa najitoa, unajua ile, yani ni yule sijui sijapitia vitu vingi au nilikuwa najua kila mtu ana moyo mzuri. Nilikuwa siamini katika maisha kama kuna mtu anaweza akakugeuka na akakutendea kitu cha hivyo. Yaani nilikuwa naaminigi katika upendo sana. Yaani nilikuwa sijui kama kuna watu ambao watakuja wakakugeuka na wakakuumiza. Akaniambia, kwa umesikia? Nikamwambia nimesikia kila kitu, nikamwambia kila kitu. Hapo nalia. Yaani mpaka mwendo kasi wakawa wananishangaa watu. Nikafika nyumbani, nikampigia kwanza rafiki yake mmoja. Nikamwambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, unamfahamu mtu fulani? Akaniambia hamna, hamna mama Ian. Hivyo ni vitu tu vifo tutavizungumza. Nikamwambia, mimi nadhani hiki ndio ambacho nilikuwa nakitafuta. Sasa hapo ni kama akili inarudi. Akili yani kama sauti nasikia inaniambia hicho ndio ambacho umekipanda na unatakiwa ukivune sasa. Kwa sababu hata kurudi kwa yule mtumishi nilikuwa siwezi, kuja tena kwa nyumbani tena nilikuwa siwezi. HR maana kila mtu alishakwambia na hata yeye pia alishaonyesha dalili zote. Narudi kwa nani? Nikasema kuna mama mmoja alikuwa ni mtumishi. Tena hapo ndo nilijua nilipata neema ya wokovu, nikaamua tu nimtafute Yesu sababu nilihisi kama yani dunia nzima kama niko peke yangu sasa. Kwa hiyo nikamtafuta mtumishi, nikamwambia tu mtumishi wa dhehebu nyingine nikaenda. Kwa sababu nikasema siwezi tena kurudi kule kule. Nikamwambia kuna hiki na hiki ambacho kimetokea na sijui nini nafanya, lakini nahisi maumivu makali sana na nahisi niko peke yangu. Na kwa sababu mimi ndo niliamua kufanya hiki kitu, I think na style haya maumivu. Ila natamani tu amani. Akaniambia hamna shida, tutaomba. Kwa hiyo nikawa naenda pale kwenye maombi, lakini jinsi ninavyozidi kuomba hali inazidi kuwa mbaya. Yaani sasa mpaka akaonyesha zile dalili za yani kunichukia kabisa yani. Yaani jinsi ninavyojitahidi ikawa haiwezi. Yaani najitahidi kunyenyekea, najitahidi basi kufanya hiki na hiki. Pamoja na ile sakata iliyopita akaniomba msamaha, hamna basi ni hivi ilikuwa hivi basi tusameheane. Lakini najua kabisa kwa sababu nimeshasikia kila kitu. Nitafanyaje, natokaje tena kwenye hii ndoa? Hapo hata mwaka bado. Acha tu nifanyaje, nivumilie, labda atakuja kubadilika. Huku nilikuwa naendelea na maombi. Lakini haikuwahi kubadilika. I think God alikuwa Mungu akimbariki chochote, he's a good father. Alikuwa ana provide Mungu anachompa. Lakini yale mahusiano yangu mimi na yeye kama mke na mume akawa kuna siku nikamwambia natamani wewe unawahi kurudi nyumbani, natamani kupata muda naye. Akaniambia, bahati mbaya nikatoa neno kwamba tulikuwa tunakaa kwenye apartment. Kama unaona wale wengine wana waume zao wanawahi kurudi nyumbani, wanakaa na wake zao. Akaniambia, he, wewe ratiba zangu mimi na wewe ni vitu tofauti. Kama unatamani waambie wale wakuoe. Nikasema sasa hapa nikae tu kimya. Kwa hiyo ikabidi tu niwe nakaa kimya. Hata kama akiwa anarudi late, inabidi tu mimi nikae kimya. Hata nikikuta simu inapigwa hapo, na najua kabisa huyu ni bwana mwanangu, kwa sababu kuna siku ni moja simu ilipigwa nikapokea, akaniambia Yule dada akaniambia namtaka mtu fulani, nikamwambia mimi ni mke wake, unataka nini? Naomba unipe mtu fulani nizungumze naye. Nikamwambia mbona imefikia hii hatua mpaka inakuwa hivi, nini tatizo? Akaniambia nani alikutuma upokee simu? Yaani kwa hata nikijaribu kuwa mpole, unyenyekevu, nikijaribu hata kuongea kwa upendo, mwenzangu ana react. Kwa sasa nikasema yani bado tu sauti inaniambia my dear, hichi ndio ulichokitafuta. Kwa hiyo tu tulia, Alisa zawezi fanya mambo yako mengine tu. Yaani hapo tu uhesabie ni kama tu upo, ni kama uko kwenye ndoa lakini unaishi maisha ya usingo. Kwa maisha yakaendelea hivyo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kikatokea kitu kingine kibaya zaidi ambacho sitatamani kukitaja, kukielezea. Nikaona sasa hapa nimeshindwa yani, kwa sababu hicho kitu kilikuwa kinahatarisha hata uhai wangu, na nilikuwa tayari nimeshabeba mimba ya pili. Mimi nilizaa kwa operation watoto wote wawili. Kwa hiyo nitaeleza kidogo labda kwa mama ambao watanielewa au wadada ambao wamesha nani, ukijifungua kwa operation una wakati mwingine una miss period kwa muda mrefu, na mimi sikuwa karibu sana na mama, kwa hiyo vitu vingi nilikuwa najisimamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa nikajikuta na ujauzito wa pili pasipo kujua. Mimi nikawa najua au labda nina infection hivi na hivi. Nikapima mpaka nikaanzishwa dozi ya madawa mengine ya infection, lakini kuwa haikuwa hivyo. Nilipoenda hospitali nyingine akaniambia, dada, mbona una ujauzito unaenda kama miezi 6? Miezi 6? He. Nikasema Mungu wangu nafanyaje? Kwa hiyo nikarudi nikamwambia nashukuru Mungu kipindi hicho kikweli ni mtu ambaye ana huruma, ni basi tu labda ni hizo tu, alikuwa na vitu vingine labda vilikuwa vinamdistract pasipo mimi kuelewa, labda alikuwa hajapona huko kwingine, maana huwezi kumhukumu mtu, na sikuwa najua pia lifestyle yake mwanzoni huko. Nilijikuta tunaingia pasipo kumjua zaidi, yani pasipo kujua akikasirika anakuaje, yani sikujua chochote. Kwa hiyo nilijikuta tunaingia kwenye mahusiano. So akaniambia aisee, tu abort. Nikaambia kwa abort mimi hapana. Yani kuliko kutoa hiyo ni afadhali ndoa ivunjike. Akasema it's okay. Siko tayari kuwa na mtoto mwingine wa pili kwa sababu mambo yangu hayajakaa vizuri. Nikasema Mungu akaniambia, wewe mwanamke huna akili, huna akili kabisa. Hujifunzi kwa wanawake wengine, unapataje mimba hivi kizembe? Yani uwaga sio kwamba sijapona, lakini hata kama nikitoa machozi nimepona, lakini ni ile moments ambazo nilikuwa na maana maneno yalikuwa ni makali na yanaumiza. Kwa hiyo nikaanza hata mimi kujichukia. Nikasema au mimi tena sifai tena. Na ilikuwa sasa nikilipeleka hata kwa upande wa mwenzangu, wao walikuwa wanampenda sana kijana wao. Kwa hiyo walikuwa wanaona tu mimi ndo tatizo. Kwa hiyo nikawa nikisema nyumbani, mama ananiambia nilikwambia sisi hatuna solution yoyote. Babangu na mamangu ni wakali kidogo, sio wakali, lakini ni wale watu ambao wamenilea kwenye misingi ya kidini sana, lakini nashukuru Mungu hata ukali wao umenisaidia. Yaani umenisaidia hata mimi kujitambua, kwa sababu nikasema mama si yupo, kuna wale wengine nitaolewa, kuna wale wazazi wanasema hivi, kwani hujafukuzwa, utarudi tu nyumbani. Lakini kwetu mimi haikuwa hivyo. Mimi ni last born na kakangu na dadangu, lakini kwetu nashukuru hata kwa huo ukali. Nashukuru wakati mwingine Mungu hata kwa ajili ya maumivu, kwa sababu yalinisaidia. Kwa hiyo sasa ilibidi nirudi nyumbani, nikasema mimba miezi 6 nifanye abortion? Hapana. Na nikawa nasikia sauti ambayo ukitoa hiyo mimba unakufa. Kwa hiyo ilibidi nirudi nyumbani, niwe tu mwazi, mama ni hiki na hiki ambacho kimetokea. Na mwenzangu anasema tu aboti kwa sababu nilipata operation na mtoto mwingine yule first born alikuwa na miezi 9. Kwa hata mwaka ilikuwa hajatimiza, na kwa kawaida kiafya wanasema sijui mpaka mtu mwenye operation akae miaka 3. Kwa hiyo kidonda anasema kibichi. Ila hapo ndo nilipomjua Mungu na niliamini Mungu yupo. Kwa hiyo nikasema niko peke yangu lakini najua Mungu yupo. Kwa hiyo ikabidi nimtafute Mungu. Yaani nilikuwa namtafuta Mungu. Yaani nilikuwa kama vile nimechanganyikiwa. Kwa sababu nikasema Mungu, niki abort we upendi, nimeua, nimemwaga damu na nina mtoto mwingine, ina maana nitamwacha yatima na hiki ambacho nachokipitia. Nikasema natamani tu kujua kama wewe Mungu kweli upo na unafanya kazi. So nikarudi nyumbani, Nashukuru sana wazazi wangu walinisaidia pamoja hivyo. Wazazi wanaumiaga sana mtu wanajua wameshakuaga mbali, wameshakwambia, lakini tena umerudi tena, alafu tena unarudi nyumbani ni kama mzigo. Hapo sasa nikawa na maumivu makali ya mgongo, ikabidi ni resign. Nikaacha kazi. Nikawa na vibiashara vingine, nikawa siwezi tena kuendelea kufanya hivyo vitu. Baada ya kurudi nyumbani, nikarudi tena kule kwangu, akaniambia vipi, tayari umeshatoa hiyo mimba? Nikamwambia ina maana bado nasoma ule ule, mimi nitalea mwenyewe. Akaniambia mimi utakufa, yani utakufa kwa sababu ni kwa ajili ya afya yako, lakini pia mimi siko tayari. Kuna wakati alikuwa ananihurumia, lakini mara nyingi alikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo baada tena kugundua tena mjamzito yule baba ndo akawa yani hata ile sijui kliniki sijui kwenda na wazazi sijui mwenzako hakuna. Akawa tena ndo yani naona ndo alizidi kunichukia zaidi. Basi kwa namshukuru Mungu, lakini nilifika miezi 9 iliyofika nikaenda tena, nikarudi nyumbani, nikaenda tena kufanyia operation. Namshukuru Mungu tu nikajifungua vizuri salama kabisa. Nikapata mtoto wa pili ambaye ni wa kike. Kwa hiyo kwa kifupi ni hiyo historia yangu kwa kifupi. Yeah.
Najifunza hapa kwamba Mungu huwa anakusudi na mtu mmoja kwa ajili ya kuwa funzo kwa watu wengine. Na ndicho kinachofanyika hapa leo. Hongera, lakini pia pole.
Asante, nashukuru.
Sasa tuanzie huko mwanzoni kabisa. Huyo mtu ulikutana naye wapi na ilikuwaje?
Tulikuwa tuna kawaida tukitoka nani, ilikuwa Friday, sikumbuki tarehe ngapi, lakini nilikuwa na kawaida na wenzangu tukitoka kazini weekend tunaenda sehemu kukaa. Kwa hiyo yeye yule aliniona kupitia status ya rafiki yangu. Sio rafiki yangu, hakuwa rafiki yangu sana, lakini alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo yeye akasema, Judy, leo Friday tutoke. Hapo nilikuwa tayari na changamoto ya mahusiano yaliyopita. Yes. Kwa hiyo Judy tutoke, na wenyewe nadhani tujue walikuwa wanataka kunionea huruma labda ili nijichanganye changanye. Kwa hiyo tukatoka, tukaenda Posta, yeye alikuwa anafanya pale Litatawa. Alikuwa yuko kwenye mambo ya nani ya mambo ya bandarini. Kwa hiyo nikakutana naye kwa mara ya kwanza na rafiki yangu, ila mimi sikujua kama alishawahi kuniona. Kwa hiyo tukaongea, tukala chakula pale, baadaye tukaagana vizuri, tukabadilishana namba hivyo. Ndio ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuonana naye na tukutana kwa namna hiyo.
Kwa hiyo baada ya hapo mahusiano yakaanza.
Mahusiano yalianza kama baada ya mwezi hivi, tukawasiliana nani WhatsApp, na akaniambia direct. Akaniambia bwana, mimi nataka kukuoa. Na kitu ambacho kilinivutia sana ndio maana nikahisi labda niko salama, akanikaribisha nyumbani kwake. Akaniambia tunaweza kushiriki. Nikamwambia hapana, hatuwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nikiamini mwanaume wa hivyo ni mtu, yani anakuwa ni mtu wa Mungu, kwa sababu wengi utakuta labda wanalipeleka ile tukio mbele kwanza.
Yaani wewe ndo ulimwambia au yeye ndo alikwambia?
Yeye aliniambia tunaweza tukashiriki, nikamwambia hapana. Akaniambia it's okay.
Manake kushiriki nini? Sex, si ndio?
Yes, ndio.
Tendo la ndoa.
Wewe ukakataa.
Ehe, mimi nikakataa.
Ulivyokataa akakuacha.
Akaniacha, akaniambia it's okay utakapokuwa tayari, lakini mimi lengo langu ni natamani kuoa, nilikuwa natafuta mke.
Muda huo ni nyumbani kwake sasa, umeenda nyumbani kwake na hamkufanya chochote.
Nyumbani kwake, Hatukufanya kitu chochote. Kwa hiyo na baada ya hapo nikawa tuende kanisani, yani ile yani tulikuwa tunaenda tukitoka kazini, yani kanisani ile ibada za evening glory zile ibada hatukosi. Kwa mimi hata pasipo kuelewa labda ninge sijui, lakini nilitamani kama huo muda ungerudi nyuma, labda ningekuwa mtii. Wakati mwingine labda Mungu alikuwa ananionyesha vitu nikawa sivielewi, au pia sijui ni kiburi. Lakini laiti labda ningerudi nyumba nikapata tena nafasi ya kutengeneza upya, japo najua Mungu amenipa second chance, sijui ningefanyeje lakini ningetii, ningekuwa tu mtii.
Wakati huo ninyi wote wawili mlikuwa tayari mmeshapata neema ya wokovu au ni wewe ndio ulikuwa tayari umepata neema ya wokovu?
Kwetu sisi ni wa Roman Catholic. Kwa hiyo nilikuwa tunaenda kanisani kusali, ila kanisa ambalo tulifunga ndoa lilikuwa ni la wanaita walokole, ni walokole.
TAG.
Ni kanisa moja liko pale.
Kwa nini TAG?
Liko pale nyuma ya Shoppers, sio TAG. Kwa hiyo kipindi hicho kiukweli niseme tu nilikuwa si, hata kama nilishawahi kutoka, maana nilikuwaga nauzaga semina za Mwalimu Mwakasege, lakini unajua ile kutoka pasipo kuelewa, unaenda tu kuokoka lakini hujui nini maana ya wokovu. Kwa hiyo naweza kusema tu nilikuwa bado sijapata neema ya wokovu na nilikuwa bado sijapata mafundisho ya kutosha. Hata mwenzangu pia upande wa pili alikuwa ni Moravian, lakini pia sijui, siwezi kumsemea. This is me. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kwa nini Judy wazazi walikwambia huyu mtu hapana? Waliona nini kipindi hicho?
Baada ya mahali na baada ya kubeba ujauzito, mimi kuna kipindi nilikuwa naendaga kwake. Kwa hiyo ikatokeaga ugomvi mkubwa sana wa simu ya kwake. Kuna kitu alikuwa anataka kuweka status. Nikamwambia kwa nini unaweka hiki kitu? Mbona kutokana na nafasi yako ya sasa hivi sidhani kama ni sahihi kukiweka. Yaani hicho tukio ni kitu kidogo sana. Tukaanza kugombana sana pale, ugomvi mkubwa mno. Kwa hiyo mimi sasa sijui kwa sababu ya last born au ujinga, kukosa tu maarifa, nikampigia simu mama. Mama, kuna hiki na hiki kimetokea huku nyumbani, yani huku. Mama wewe kwa nini kwanza umeenda huko? Kwa sababu hata wazazi walikuwa hawajui kama mimi ni mjamzito. Kwa nini umeenda huko? Nikamwambia no, kuna vitu tunavifuatilia, tumetoka kwenye kanisani, yani jamani uongo. Kwa hiyo hicho kitu mama kimetokea hapa. Baba akaniambia hivi, kwanza sitaki kusikia hiyo ndoa haipo kabisa kwenye simu. Kwa hiyo weekend nikaenda nyumbani nikamwambia mama kuna hiki na hiki kilitokea. Mama akaniambia Judy, acha tu. Acha tu, achana na hicho kitu, una kila kitu, una kazi Mungu amekupa, Mungu atakupa kwa wakati wake. Na nikamwambia naona hata yeye mwenyewe kuna wakati ni kama anasita. Akaniambia kama umeshaona kuna kitu kama hicho acha. Kwa hiyo mama aliona hizo dalili baada ya mimi kumshirikisha. Ndio maana akaniambia kwamba stop it.
Mlikuwa na mahusiano ya umesema miezi 6 mpaka mwaka. Na kwako unahesabu kama ni muda mfupi. Je, wakati huo wote ulikuwa hautoshi wewe kumjua kwamba at least kwa kiwango fulani kwamba huyu mtu ni mtu mzuri naweza kwenda naye na hana tabia hizi na hizi ambazo kesho na kesho kutwa labda zilikuja kuvuruga amani yenu? Ulikuwa hujajifunza kumhusu kwa kiwango fulani kipindi hicho chote?
Kwanza hapa nataka niweke sawa, sio kwamba hakuwa mtu mzuri. He's a good yani he's a good person kabisa 100%, lakini yamkini mimi sikuwa mtu sahihi kwake. Unajua kuna ile watu tunakuwaga tunajihesabia sana haki. Tunawatazama watu wengine kama vile ni wakosaji, hawafai. No, he's a good person, lakini lifestyle yake, mtazamo wake na wa kwangu vilikuwa ni vitu viwili tofauti yani. Kwa hiyo kwa kipindi hicho, kipindi ambacho tuko naye ndani ya miezi 6, sikuona akiwa mtu wa hasira kwanza. Hata pia sikujua akichukia anakuwa ni mtu wa design gani. Lakini kingine pia sikujua kama alikuwa na mahusiano mwanzo. Lakini pia sikujua kama ana mahusiano mengine na watu wengine. Wengine unajua iko hivi, mwingine ni kawaida. Kuna hata familia nyingine au makabila mengine kuwa na ndoa za mitala ni normal, ni kitu kawaida kabisa yani. Kwa hiyo sasa unasema no, yani mimi lazima niwe na mtu mmoja tu ndo anakushangaa. Lakini wengine wanaona no, kwa sababu wameshaona hilo kwa baba ana mke zaidi ya mmoja, kwa wajomba ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo kipindi ambacho na mimi nilikuwa mpole, nilikuwa sitamani kumuuzi hata kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa mpole. Labda kama ingekuwa tumeshaanza makasiriko mapema, ugomvi ugomvi, ningemjua hata kabla mimi hajaenda nyumbani kutoa mahari au hata kabla mimi sijabeba ujauzito. Na hata baada ya kujua kwamba huyu ni mtu wa namna hii, nimeshabeba ujauzito. Inakuwaje, inaonekanaje yani?
Hofu wataniona jambo sana, sijitazami mimi yani. Yani nilikuwa naangalia nyumbani watasema nini rafiki zangu, aibu, yani unanielewa. Kwa hiyo hata baada ya kujua na hata baada ya kujua hata ana mahusiano, nikasema no way out, inabidi tu haya mambo yaende. Na hata bado baada ya ile zuio la ndoa, pia baada ya maneno ya bosi wangu, mama, baba, mtumishi wa Mungu, na alitukanya hata yeye tukiwa pamoja, hii ndoa hapana. Bado pia nikaona let it be, labda tutasolve hayo mambo huko mbele.
Kabla sa ya ndoa na vitu vingine mlivyofahamiana, unajua mahusiano hayawezi kuanza hivi hivi, lazima mnafahamiana, mnakuwa na ukaribu, mnazoeana, mwisho wa siku unaona kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu. Wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kwake hadi ukajiachia kabisa ukaona sasa naweza nikaingia kwenye mahusiano na ukamwamini zaidi?
Yaani hata akitokea hapa nitasema mimi ndo mwenye shida. Yaani ni mkimya, sio mwongeaji sana, japo ni mtu mwenye hasira na ana maneno makali, yani afikiri mara mbili mbili, yani wala hajali ili neno liongelewe sehemu gani. Kwa mimi nimeona mpole, alafu niliona vile mimi tu kuweza ile kwanza kwamba tusishiriki. Nikasema huyu is a good person. Na ile kwenda kanisani, kwa sababu ilikuwa akitoka posta ananipitia pale Morocco kazini, tunaenda kanisani.
Yaani hilo wazo kwanza la kanisani, kuwa mnaenda kanisani, ni yeye ndo alikuingizia au ni wewe?
Mimi hapa.
Au ulimkuta yupo hivyo?
Mimi sasa sijui huko mwanzoni kwa sababu sikupata nafasi ya kumuelewa zaidi, lakini mimi ndo nilikuwa naambia twende kanisani. Sasa ile ule kukubali ile, mimi nikaona tu ni ana shida, maana tuna njia moja, tutasafiri pamoja. Na nilikuwa naamini kwamba Mungu, kwa sababu tumemtanguliza Mungu,
Mambo yote yatakuwa sawa.
Usicheke, yani ndio hivyo, lakini kumbe Mungu ana kanuni zake na utaratibu wake.
Na mlivyokuwa mnaenda kanisani pamoja na kupitia mnaenda kanisani, hapo ni kabla mjashiriki, hamjakutana kimwili, si ndio?
Hapo ilikuwa tulikuwa tunaenda, tulikuwa tujashiriki. Baada kama miezi miwili hivi ndo tukaanza kushiriki hayo mambo.
Mkashiriki. Haya, mlivyoshiriki hayo mambo labda kwa mara ya kwanza, ya pili, ya nane, mliendelea kwenda kanisani pamoja? Akawa anaonyesha ushirikiano vizuri tu. Na ikawa kama mwanzo, yani mnaenda kanisani, hakuna sababu zozote. Unajua kuna ile mtu anaweza kuwa, leo bwana nimebanwa, kwa hiyo tutaenda wakati mwingine. Hivyo vitu vilikuwepo baada ya kuwa mmeshakutana kimwili mara nyingi?
Hapana. Tulikuwa tunaendelea, lakini ratiba zake za kazini zilikuwa wakati mwingine anasema, yani kazini wakati mwingine nabanwa, kwa hiyo
baada sasa ya kuwa tayari
anakupa excuse nyingi.
Lakini wakulaumiwa ni mimi, kwa sababu kama mimi nadhani mimi nabeba mzigo wote kiukweli. Yani that's why nikaona hiki kitu nijaribu kushare. Mabinti wadogo wanakuwa desperate na ndoa, lakini ndoa ni nini kwako? Unajua nilikuwa na
Kabla tujafika huko, kwa sababu huko ni kama kwenye kuhitimisha, tunahitaji kujua hii safari yako ya mahusiano kuanzia unaanza. Ina maana hizo red flag ambazo uko unaziona unazipuuzia, namna ulivyoenda nazo hadi zikawa kubwa zaidi. Ndio maana mwanzo nikauliza kwamba mlikuwa mnaenda wote kanisani mara kwa mara.
Ndio.
Ikaja ikatokea baada ya kushiriki mara kadhaa, zikaanza kuwa zinatokea sababu ambazo hamwezi kwenda kanisani pamoja, saa zingine mnaenda pamoja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ina maana hizo tayari ni dalili zilikuwa zishaanza kuonekana.
Ndio.
Na umesema ulimpenda kwa sababu ulimuona ni mpole na ni mkimya, si ndio?
Ndio.
Sasa baada ya kuingia kwenye ndoa, je, mliendelea kumtanguliza Mungu mbele au mambo yalibadilika?
Kwanza alisema mimi siendi tena kanisani.
Alisema mimi siendi kanisani. Nikamwambia kwa nini hutaki kwenda kanisani? Akaniambia siendi tu, kuna kitu nimekifanya kwa hiyo siwezi kwenda kanisani. Kwa hiyo hata wakati alivyozidi kuwa mbaya, nilivyorudi kwa yule mtumishi, nikamwambia kuna hiki na hiki kinaendelea. Akaniambia inabidi aje tuzungumze hiki kitu. Akasema mimi siwezi kwenda kanisani. Yaani unajua sisi hata vyeti vya ndoa hatukuvichukua eh. Yaani huwezi amini tangu hiyo miaka hiyo. Hata sijui picha za harusi, sijui video, sijui hatuna. Hatuna kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu miaka 5 nyuma si mingi.
Ya, miaka 5 nyuma, sasa hivi sijui wa 6 utakuwa unaenda wa 7. Yaani mambo ni mengi kwa kweli. Lakini mimi nilikuwa najua harusi ni upande wa mwanaume, kwa hiyo yeye ndo alitakiwa asimame na vishughulikie hivyo vitu. Sikujua changamoto ilikuwa ni financial au ni basi tu labda alikuwa sijui, lakini kuna vitu hata ukiniambia kumbukumbu labda ilikuwa tuna picha tu baadhi, lakini vitu vingine hatukuwa navyo mpaka leo hii. Na wala hata kuwa yani ile kaka baada tu ya yani akaona kama hata ile kurudi saa 9 ilikuwa normal, ni kawaida sana. Yani hata mawasiliano ambayo ukipiga simu, habari umekula, wewe una akili timamu kweli? Nauliza nimekula. Sipendi hayo maswali, unanielewa?
Alikuwa anakuzidi umri kiasi gani au mlikuwa mnalingana umri?
Nadhani yeye alikuwa kama amemzidi miaka 2, sijui 3 tu. Kwa hiyo sasa na mimi ilibidi nishuke, yani ile kunyenyekea na mtoto tayari hapo sasa baada ya kupata mtoto. Yani ilikuwa kama niko kwenye mfuko, kwa hiyo ilibidi nihakikishe asikasirike. Kwa sababu akikasirika tena ni changamoto kwetu. Yani kwa kwangu mimi na watoto, hata na binti pale wakati. Kuna vitu kwa vinaendelea vingi, japo pia it's not about issue, sio kwa yeye.
Tuambie tu kama pia alitembea na binti wa kazi.
Hayo mambo naomba nisizungumze mtumishi. Ila vitu vilikuwa ni vingi, mambo yalikuwa ni mengi sana. Mengi, yani mengi kiasi cha kuhatarisha uhai wangu. Hata kuna kipindi ilibidi na kwa kuna siku ilikuwa hali ilizidi kuwa mbaya. Ikabidi nitoke. Na nashukuru Mungu watoto walikuwa wako kwa mama. Nikaja, nakumbuka ilikuwa ni John Kavishe, Jesus Experience ifanyika pale Mlimani City. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani, na nilivyorudi kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo ili mimi nipate usalama. Tena akaniambia, kwa usalama wako usilale humu ndani. Hapo saa 8 hiyo sijui inaenda usiku Nafanyaje? Nahamisha, na kwa sababu namjua akiamua hapa tu nikimbie. Kwa hiyo ikabidi nikimbie. Nilipofika hapo Mbezi magari ya nyumbani yalikuwa hamna.
Samahani kidogo nikuulize. Hapo ni siku hiyo ambayo ulienda kwenye hiyo event. Wewe ndio ulirudi saa 8 usiku?
Mimi niwahi kurudi. Haya hakuwepo nyumbani.
Wakati unaenda ulimuaga, yani kwa maana ya kumuomba ruhusa kwenda?
Ya, Nilimuaga, yes, nilimuaga kabisa. Kwa hiyo baada sasa ya kurudi, mimi nilirudi mapema tu nikakaa kumstani, nikamwambia uko wapi? Unarudi basi wahi kurudi hivyo. Unaelewa? Yaani mwisho wa siku mwanamke ni mwanamke tu. Ili utafute amani, that's why Bible says kwamba mwanamke sijui nini, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake. Kwa hiyo mimi nimeshajua hapa nimeshaharibu. Ili kutengeneza inabidi nishuke. Japo mwanzo ilikuwa ni akinikwaza message gazeti, unanielewa? Alafu ana ignore, hakujibu. Simu zako pia hapokei. Kwa hiyo nikasema hii pia sio njia sahihi. Inabidi mimi sasa nikasema mimi inabidi nibadilike kwa ajili yangu. Kwa hiyo siku ambayo ikabidi tu niwe mpole, kwa sababu najua hapa atakayeumia na kudhalilishwa kwa sababu majirani wapo, ile aibu kila siku unafukuzwa, aibu kila siku unatukanwa, maneno makali. Yaani hata mabinti wa kazi wenyewe wakawa sasa wananidharau. Hadi hata majirani wakasema kwa nini usiondoke? Naambia mwingine hamna, kaa, ndoa ndo zilivyo bwana, endelea tu kukaa. Kwa hiyo siku natoka kwenye hiyo event nikarudi, akaniambia yeye alichelewa kama kwenye saa 8 saa 9, alirudi kidogo. Yeye alikuwa anapenda sana mambo ya kunywa, ni lifestyle yake. Na yani anakunywa sana nini, anatumia kilevi. Na sasa ukimwambia acha, akaambia wewe acha miemko ndo ulivyonikuta. Na wakati mimi tunakutana naye sikujua hata kama anatumia hivyo vitu. Yaani kuna vitu alikuwa anavi hide sana.
Basi Roho Mtakatifu nisaidie nisije nikaongea kitu kika distract watu wengine. Kwa hiyo nilivyorudi akaniambia humu ndani haulali leo. Nikasema kuna kaka mmoja alikuwa ni jirani yetu, nikamwambia kuna hiki na hiki. Akaniambia hamna, Judy usiogope. Nikamwambia mimi wewe namjua huyu. Yaani namjua mimi watu na kuonyesha kwamba yule kaka sijui alikuwa, yani mpaka leo najiulizaga ni nini, ni mambo ya kiroho, ni kitu alifanyiwa. Yani natamani pia kujua kwa sababu sasa niko tu salama. Akanipa 10,000, akaniambia chukua hii nauli nenda kwenu saa 8, nenda kama saa 9.
Ilikuwa inakutosha kufika nyumbani?
Ilikuwa haitosha, lakini mimi tayari nilikuwa na hela na uzuri nilikuwa sio mtu wa kumuomba sana hela, nilikuwa hiyo. Kwa hiyo nilikuwa najitosheza mwenyewe, labda nitafanya biashara baada ya kuacha kazi nikaa nyumbani kidogo pia wananisupport.
Sasa nini hasa ambacho kilimpelekea hataki kukudhuru mpaka anakupa tahadhari kwamba usilale humu ndani siku hiyo?
Hicho pia nisitamani sana kukizungumzia kwa sababu kuna vitu vilitokea vingi, ndio maana sitamani kuongea kila kitu, lakini kuna vitu vilitokea. Kwa hiyo nikamuomba tu tukacheki afya. Na kama itakuwa tofauti nikagoma kushiriki na hicho chochote. Kosa kama unanichukuliaje yani? Nikamwambia mimi kuna hiki na hiki naomba, akaniambia hapana. Basi kama hivyo toka, ondoka tu.
Yaani kama hapo ndo uongeze sauti kabisa, maana kuna vijana wapimi afya kabisa.
Yaani afya tulipima kama mara mbili mara tatu kipindi cha ndoa.
Wanasakamiana tu.
Lakini sasa baada ya kuona kwamba mwenzangu lifestyle yake ni kuwa na watu zaidi ya wawili watatu, nikasema kwa hiyo sasa changamoto kubwa ilianzia hapo kwamba kwa nini hutaki tuende? Kweli you are my husband na mimi lazima nitii kama mke, lakini kwa nini yani? Yaani wewe unajua bora tutaenda, tutaenda, hamna shida tutaenda. Lakini msisitize tena. Kuna siku aliniambia kuliko kupima bora ndoa ivunjike. Kwanza nikaenda mimi nikasema hapa, ngoja tu nikajicheki. Kwa hiyo baada ya kujikuta nikaenda tena kama mara mbili nikajikuta niko salama. Nikasema mimi mpaka akubali. Kwa sasa unanichukuliaje hivyo? Akawa sasa ametumia kilevi, amekuwa pia mkali.
Hapo tayari mnaishi kama mke na mume. Na unamsisitiza kupima anakataa, kwa hiyo mnakaa ndani hamshiriki tendo.
Basi lakini hapo tayari ameshanifukuza kama mara mbili mara tatu huko nyuma. Kwa hiyo mimi ni ile kwamba yaani mimi kuna ile kumpa mtu nafasi ya pili. Labda ilikuwa pombe. Mbona maombi naomba labda amebadilika. Kwa hiyo naweza nikaenda nyumbani nikakaa basi siku ngapi hivi, narudi, au mimi mwenyewe najishusha mimi mwenyewe tu kutafuta amani hivyo. Kwa hiyo sasa naona kaona hii ni kawaida, huyu mwanamke anajishusha kwangu. Sijui yeye alijitazamaje. Kwa hiyo siku nakumbuka nikafika Mbezi, magari nyumbani akawa hamna. Kwa hiyo ikabidi nikae pale stendi ya mwendo kasi hadi asubuhi. Na nilipofika asubuhi, sasa hiyo ilikuwa ni kama sign kwamba, na kwa sababu nilikuwa nimeshatoka kwenye event, kwenye maombi, na kuna kitu nilimwambia Mungu, kama Mungu, ni kweli nimekosea, lakini najua ni Mungu wa rehema, una nafasi ya pili. Mimi tayari ni mama na yamkini unataka kunitumia kwa ajili kuwa msaada kwa huyu. Kitendo cha kutoka ni aibu. Yaani mimi nilikuwa naona aibu, yaani natokaje, yaani inakuwaje ni mimi navunja ndoa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani narudia. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nang'ang'ana. Na nadhani pia alikuwa anaonyesha dalili zote kwamba hanitaki ili tu ni give up. Lakini nasema yaani maana nimeona baba yangu na mama yangu hiyo miaka yote wako pamoja mpaka sasa. Na nilikuwa pia naona mama anapitia challenge nyingine anakuwa mpole. Nasema mama mbona ameweza? Mbona watu wengine wanaweza? Na mtumishi wote wa Mungu ukienda hawezi kuambia vunja. Nakumbuka tu mtumishi mmoja nilimfuata akaniambia kama imeshafikia hatua ya kutishiana uhai, rudi nyumbani na watoto kwa ajili ya usalama wako. Huwezi kujua yanapitia kitu gani. Na kama ameshatisha mambo ya kuwa, so anaona ni normal, ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo akanikumbusha tukio moja ambapo kuna mama mmoja alichomwa sijui magunia Kigamboni. Unaona wanadhani wanaokufa kwenye ndoa au kwenye mahusiano, unadhani wenyewe pia walikuwa hawatamani ama mahusiano yaendelee. Kwa hiyo ukibaki wewe, ila wewe utamdhuru yeye au wewe atakudhuru yeye. Kwa hiyo nini ambacho nakung'ang'ania? Kwa hiyo nikaelewa tu ile lugha ya yule mtumishi.
Nikajua tu, akaniambia, akanitolea mfano, akaniambia unamkumbuka Tajiliundi? Nadhani ni famous Tajiliundi. Unakumbuka mamake alifanya hiki na hiki, akaanza ananipa historia za watu. Nikasema sawa. Hapo mtumishi ananiambia, na mbona Mungu hamna jambo linalokushinda. Yaani bado hapo mtumishi ananiambia, lakini ninarudi tena. Lakini sasa ilipofika hiyo mpaka nikalala pale stand na nimetoka kwenye ibada, nikasema Bible says nini, baraka za Mungu hazitangamani na huzuni. Na kama Mungu angenipa nafasi nyingine, basi kuna namna ambayo hata yule mwingine labda angebadilika, tukatembea njia moja, tukakubali kusahihishana kwa pamoja. Lakini mwenzangu kila ninapojaribu akawa.
Ilikuchukua muda gani kukataa kushiriki naye tendo kwa sababu hataki kupima?
Sikumbuki.
Ilikuwa ni muda mrefu.
Ilikuwa ni muda mrefu tu kwa sababu baadaye nilikuwa Dodoma, nikaenda Singida, nilikuwa na safiri safiri sana. Kwa mara nyingi tukawa hasiko pamoja, yani sikai naye kwa muda mrefu. Ila kwa mfano Dodoma nilikaa kama miezi miwili mitatu, Singida. Kwa hiyo yani tulikuwa na baada ya hizo changamoto hata mimi mwenyewe nilikuwa namwambia tu acha niende nyumbani hivyo. Kwa hiyo nadhani ni muda mrefu kidogo.
Lakini kuna wakati ulikuwa unakaa naye na ushiriki bado. Huoni kama hiyo ilikuwa ni sababu ya wewe kumfanya yeye atoke huko nje kwa wanawake wengine labda?
Haikuwa sababu. Haikuwa sababu kwa sababu alianza kutoka tangu hata kabla hata hatujafikia huku kwingine. Na mimi ombi langu lilikuwa tu ni moja kwamba tucheki tu
afya. Sasa umeishi naye, mmepata watoto, lakini mwisho wa siku ukaona huwezi kuendelea kuwa naye, si ndio? Je, baada ya yeye kukupatia maumivu ukabaki na watoto, je, watoto ni sehemu ya kuwa unakumbuka yale maumivu? Na watoto ni maumivu zaidi, yani maumivu mara mbili, amekuumiza yeye lakini bado watoto ni maumivu kwako.
Hapana. Watoto sio maumivu, ni faraja. Japo mwanzo nilikuwa nasema ni kama majuto, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa nakumbuka kuna siku, maana mind you, hiyo mahusiano amenifanya nipoteze kazi.
Yaani ilikuwaje ukapoteza kazi kwa ajili ya mahusiano?
Baada ya kuona yale mambo, mimi nilikuwa nafanya as kwenye makampuni ya simu. Kwa hiyo wakati mwingine shift zilikuwa zinabadilika. Kwa muda mwingine labda naingia shift labda ya jioni, kwa hiyo lazima nitoke kazini late. Kutoka late unamkuta yuko nyumbani. Anakuambia kazi gani hiyo? Hujui kama wewe umeolewa, mke wa mtu, watoto nini. Na baada saa ya maumivu, yani kiukweli yani nilikuwa sijui ni mgonjwa, yani sijui nilikuwa nimechanganyikiwa, I don't know. Kwa hiyo nikasema anyway, kwa sababu mkataba wangu ulikuwa unaishia, niombe tu HR kwamba nisipewe mkataba mwingine, kwamba ni solve, nikaamini kwamba huenda nitapata muda naye mwingi ili nikae niweke hii ndoa sawa, nikiamini kwamba nitafanya tu biashara, acha nitoe muda wangu kwa ajili ya familia.
Na kipi kilikuwa kinakupa imani hiyo? Je, ni kwa sababu ya watoto? Ulikuwa unahurumia watoto au ni upendo tu?
Upendo. Mimi ni mtu ambaye mwenye upendo sana, ndio maana naumia sana.
Ulikuwa unampenda sana?
Nilikuwa simpendi sana, nilikuwa namtii, lakini nilikuwa naona tayari nimeshakuwa mama.
Kwa hiyo ulikuwa unabaki kwenye mahusiano kwa sababu tu ushakuwa mama.
Mwanzo nilikuwa nahisi nasema naenda narudia kama nilivyosema mwanzo kwamba narudia nyumbani. Kwa tu nikae. Ila nilikuwa hope kwamba atakuja tu atabadilika siku moja, kwa sababu baadaye baada ya kupata mtoto wa pili, pamoja na kusema tu abort, lakini akampenda sana yule mtoto sana.
The Wedding Cycle.
Madam Judy, ilikuwaje sasa hadi mkafikia hatua sasa tuache? Yaani mlikubaliana au ilitokea tu automatically mkawa mmeachana na mpo pamoja pia? Na kipindi nafikia hatua hiyo, je, mlikuwa mnaishi pamoja?
Baada ya changamoto hizi kuanza, tulikuwa yani mimi narudi nyumbani hivyo, au yeye anakuwa ana sehemu zake alikuwa anakaa. Kwa hiyo yani mawasiliano yalikata kabisa.
Yani kabisa.
Na mkawa muonani?
Tukawa kuna muda hatuonani na mimi nikarudi nyumbani, lakini ilipofikia ile siku ambayo alinifukuza, ambao nikalala mpaka pale Mbezi stand, ndo nikaona tu hapa kabisa imefika mwisho. Kwa nikaamua kurudi nyumbani moja kwa moja.
Ukachukua vitu vyako vyote?
Sikuchukua vitu vyangu vyote, nilichukua tu vitu baadhi. Nikawa natafuta siku ya kwenda kuvichukua vyote. Siku ya kwenda kuchukua nikaambiwa huyu mtu hayupo hapa huu mwezi wa 3.
Amehama.
Ehe, hapa hayupo.
Na muda huo ulikuwa unapitia maumivu makubwa sana. Je, ni kipi kilikufanya hadi ukawa sawa hadi leo hivi tunaongea kawaida, uka move on na ukaendelea na maisha yako ya kawaida?
Kwanza haikuwa rahisi. Ndo kuna siku nilitamani, nilipanda gari kwa sababu niliingia kwenye madeni, nikapoteza kazi, nikaacha, biashara yangu ikafa. Yaani kiufupi hata akili naona naweza kusema nilikuwa na changamoto fulani ambayo siwezi kueleza vizuri. Kuna muda nitamani hata nife, nikasema sasa mbona naona kila kitu changu kimeharibika, naanzaje tena? Lakini nikaona na watoto, kwa hiyo natakiwa nipone, lazima ni save maisha yangu kwa ajili ya watoto. So namshukuru rafiki yangu mmoja alinipeleka therapy, nikaanza therapy. Japo kwa kiasi fulani haikunisaidia kwa sababu maamuzi ya uponyaji ni ya mtu binafsi, yani ni wewe unaamua ndo kupone, kwamba kona kipindi cha bado na maumivu, yani kwa nini, yani nilikuwa na yani why hiki kimetokea na kila kitu kimeshaharibika, naanzaje mwanzo? Haya, nimesharudi nyumbani, tayari nina watoto, sina kazi, sina biashara. Na ile as I said before kwamba ile kuna wale nitarudi nyumbani. Yaani kuna ile unarudi nyumbani unaona kabisa hapa wazazi wamelipokea kwa sababu ni mtoto wao, lakini unaona kabisa kama mioyo ndani inaugua. Kwa hiyo nilivyoamua kupona nikasema mimi natakiwa nipone kwa sababu ninatakiwa kuishi. Ni hiyo tu nilikuwa hata nilikuwa naandikaga mara nyingi nikisema kama Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuamka, haijalishi nyakati zimekuwa ngumu kiasi gani, wala haijalishi mapito yamekuwa ni ya muda mrefu kiasi gani. Yaani nikaamka tu siku moja. Hapo nimeshapoteza hata marafiki. Kuna muda nilikuwa najifungia tu ndani yani. Yaani sitaki mahusiano na mtu, hata kuna marafiki wengine nilichawa na unfollow, wengine na yani sijui ni sitaki kuonana na watu, sitaki kuongea na mtu. Yaani nikawa kama na hasira sana. Mama muda mwingine, mama sasa Judy, mama mpaka naogopa. Judy, itakuwaje sasa? Yaani nikamwambia mama. Yaani hata mama akisema, yaani hata mgeni akija nyumbani, akisema tu Judy yupo, naambia mama, kwa nini umeongea hiki kitu? Yaani kwa hiyo yani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kuamua kupona sasa, lakini Mungu alinisaidia yani kwa 100%. Mafundisho nikasema mimi ndio mimi sasa, niko duniani ndio mimi, yani hao watu wananitazama mimi kama mama, lazima nipone, nisiangalie maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo hapo tu ndo nilianza kupona taratibu. Nikaanza kujifunza vitu vingine, nikaanza nafsi yangu, nikaanza kujitafutia furaha mwenyewe, nikaanza nilikuwa siji. Yaani unajua, yani ukinikuta barabarani, unaweza kusema huyu dada labda amechanganyikiwa. Nilikuwa yani najichukia, sijipendi, najua tena mimi sio tena mzuri. Mimi tena hamna mtu anayenitaka. Naoga, lakini unajua mimi I love fashion. Napenda sana mambo ya urembo, hata ukiangalia page yangu na picha zangu, I love fashion, napenda sana vitu. Lakini nikawa yani sijipendi. Yaani kwanza nilikuwa hata naona aibu watoto wakiniangalia. Kwa hiyo
Sasa hadi sasa ni miaka 3 mmeachana kabisa ile serious.
Ni miaka 3 sasa hivi naenda 4.
Na hamwasiliani kabisa.
Hatuna mawasiliano.
Sasa hivi una mahusiano?
Hapana, sina mahusiano.
Katika hiyo miaka 3 yote umeishi bila kuwa na mahusiano?
Nimeshawahi wa kufatwa na sijui nikaamua kabisa kuanza, nikasema let it tuwe tuna mahusiano, lakini baadaye nikaona mbona kama vinataka kujirudia vile mwanzo. Nikawa bado na hofu, nikasema hapana.
Sio muda wangu sahihi, natakiwa nipone, lakini kama itatokea kufanya maamuzi, ni maamuzi ambayo ni Mungu ameyaruhusu.
Kwa hiyo katika miaka 3 umekaa bila mahusiano?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa yani.
Umewezaje kusurvive?
Nimeweza kusurvive kwa sababu kuna assignment nilikuwa nayo ya kufanya, kwa hiyo ikanifanya kuwa busy kidogo, lakini mimi ni mama. Kwa hiyo yale maisha ambayo nilikuwa naishi sitamani hata mtoto wangu mmoja apite au akosee nilipokosea. Kwa hiyo ibidi nihamishie malezi kwa watoto sana. Na kama ndo single parent sasa, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nikisema tena niingia kwenye mahusiano afu na ile hofu, mtu anakubalije, yani mtu single parent, mtu akupenda na watoto wako? Nika hicho kitu sikiamini kama kinaweza kuwepo. Kwa hiyo hicho tu ambacho kilinifanya, lakini kikubwa nilikuwa pia nataka kupona, nilikuwa nataka pia kujifunza pia vitu vingi. Na hata maamuzi kama yanatokea basi yatokee maamuzi ambayo ni Mungu ameruhusu, kwa sababu kuna gharama ambayo nimelipa kwa sababu tu ya kuingia bila kumshirikisha Mungu.
Je, unahisi umekata tamaa kwa sababu wewe ni single mother wa watoto wawili? Unahisi haitakuja kutokea siku ukafunga ndoa tena au ukaolewa?
Namwamini sana Mungu. Namwamini Mungu sana, najua, naamini ipo siku Mungu ataniruhusu na itatokea, lakini nikiwa tayari nimeshakuwa na yani nimesha kuwa na yani nimeshapona sana, lakini sitaki tena kukosea. Kwa hiyo maamuzi atakuwa ni sahihi mno. Ila I believe kwamba Mungu ipo siku atanisaidia kwenye hilo.
Naomba kuuliza, una idadi ya watumishi wa Mungu wangapi ambao mpaka sasa hivi umewashirikisha mambo yako, wanakuombea, wanakushauri?
Hey, my God, my Lord. Mimi sio mtu wa kuexpose sana vitu vyangu, na hata hii nimekuja leo nadhani ni msukumo tu na nguvu ya Mungu imeniruhusu. Lakini watu ambao nimewashirikisha, mtu wa kwanza sana, tuna fellowship pale Mbezi Makonde ambao nilimshirikisha huyo mtumishi, lakini Pastor Rose pia amekuwa akinisaidia sana sana, Pastor Rose yani sana sana. Lakini Pastor Tony kupitia mafundisho yake tulikuwa na seminars pale. Lakini nina Apostle Pauline wa House of Peace Ministry iko pale Mbezi. Watumishi wengine nilikuwa tu ni issue sababu nilikuwa napata msukumo ndani yangu kama huduma, kwa tu nilikuwa nataka maelekezo kutoka kwao. Issue haikuwa sana kuhusu ndoa, lakini ilikuwa kwamba nahisi na hiki, na kuna napata msukumo kufanya kitu hiki, nafanyaje, yani kupata ule mwongozo wa kiroho namna ya kuliendea hilo kusudi. Ila watumishi wengi na watumishi wengi sana marafiki, wamekuwa marafiki na walezi kwangu ni wengi kwa kweli. Hata 10 wanafika. Pale Pastor John, Reality of Christ, Sinza.
Watano huyo kwa idadi ya uliowataja kwa majina.
Kwa majina.
Ama maeneo. Lakini kuulize tu swali lingine sasa kwamba watoto wanakuwa, watoto wana maswali mengi sana.
Ni kweli.
Watoto wanakariri sana vitu.
Ni kweli.
Hawajawahi kumuuliza baba yao, kumuulizia, na endapo wamewahi, unawapa majibu gani? Unawaambia nini?
My God, my Lord. Help me, Holy Spirit. Watoto pia wameshashuhudia. Kuna siku alikuja akiwa hayuko katika hali nzuri,
Ndani ya hii miaka 3 ambayo hawahudumii?
Before sijarudi nyumbani.
Kabla.
Kwa hiyo alikuja akawa anataka watoto usiku. Kwa akavunja mlango. Mimi nilikuwa nimejifungia chumba cha dada. Akavunja mlango, dada alikuwa amemshika yule mdogo, mimi nilikuwa nimemshika yule mdogo kale ka kike. Alafu dada akawa amemshika yule wa kiume first born. Kwa hiyo akawa kama anatunyang'anya usiku kama kwenye saa 8 saa 9. Akasema nataka watoto, nikawa tunanyang'anyana hivi. Kwa hiyo yule mkubwa, nashukuru Mungu, yule mdogo alikuwa amelala, alikuwa bado kwenye usingizi. Ila huyu mkubwa mpaka leo anasema, naambia twende, tusiende kwa baba Ian. Kwa nini? Alivunja mlango usiku. Kwa ni Kale katoto ni kana akili sana. Kwa hiyo sasa wakati mwingine nikiongea hivi nyumbani, wakati mwingine mama naye labda na wakati mwingine anaongea mbele ya watoto. Yaani hata juzi alikuwa nikamwambia twende. Ila nadhani wanampenda sana baba yao. Lakini sasa ile tukio lile nadhani pia watoto waliondoka na picha ambayo haikuwa nzuri. Kwa hadi yani hata ukimwambia alifanya nini, anakukumbushia. Mtoto wa miaka 6 anakukumbushia, anambia kila kitu ambacho kilichotokea. Na wakati mwingine nilikuwa na wachaga na wadada wa kazi pale nyumbani, kwa huenda labda kuna vitu kwa vinaendelea mtoto anaviona, hawezi kuvizungumza. Kwa hiyo hata yule mtoto ukimwambia, anambia tubaki tu kwa bibi. Kwa hiyo hivyo.
Nachotaka kufahamu hasa ni unawaambia nini kuhusu baba yao? Baba yuko wapi? Yuko kazini, yupo amesafiri? Yaani unawaambia nini?
Wanaelewa kwamba baba yao ana nyumbani kwake na sisi tuko kwa bibi.
Okay. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kwenye hii story ndefu. Ulisema wakati mpo ukumbini kwenye harusi, alikuja mtu ambaye ni kama ex wa mwanaume ambaye ulikuwa naye. Uliwezaje kujua kwamba huyu ndiye ex wake, alikuwa akimtazama sana, au ilikuwaje? Na tuambie aliwezaje kufika ikiwa kwenye sherehe kama hizi kuna kadi za mialiko zinatoka? Je, alipewa kadi aje au ilikuwaje? Tusimulie kidogo hilo.
Mimi kwenye harusi ni kama mwalikwa, kwa sababu sijui upande, sijui idadi ya ndugu zake, baadhi wengine, marafiki wengine siwajui. Lakini niliona tu mtu ameingia, na kama sikosei, Mungu atanisamee, ile muda wa kuja kwamba wafanyakazi wa bwana harusi waje mbele. Sasa alivyokuja yule dada alimhug na akamkiss pale pale ukumbini. So mimi nikasema like, naona vizuri au ni nini hichi? Yaani mimi waga mara nikasema bwana au ni naona kabisa ndo kawaida ya ofisini labda. Nikasema lakini ndo maana alikuwa yuko yani hajatulia, ndo why yule na ndo huyo huyo. Hata dada hata hakuwa anaogopa wala hata hakuwa anashtuka. Kwa sasa ile tukio nilihusisha na ile tukio nilisikia naongea na dada kwenye simu. Kwa hiyo nikasema okay, atakuwa ni yule, japo kwenye simu sikujua kama ni yeye huyo Eliza. Nikasema yule dada hawezi kuwa na confidence kwenye harusi, anakuja na hug mtu na kumkiss na mimi niko pale. Na aliongea na yeye na tena akaniambia ni wewe umeolewa tu hiyo siku ambayo kuna siku ambayo tuligombana, nikasikia naongea naye kwenye simu. Nilivyompigia simu akasema yani laiti ungelijua mimi ndo namwambiaga mume wako hawahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo dada ni kwamba tayari kwa ameshaaminishwa na ndio maana akawa na confidence. Kwa hiyo nikaona it's okay. Hawa watu ni watu wa muda mrefu kuta na mipango yao. Kwa hiyo kama alivyomwambia kama baba nilioa tu kwa sababu hii na hii, nikawa sina uwezo wa kujitetea kuongea kitu kingine chochote.
Umewahi kufikiria labda kujidhuru wakati unapitia hizi changamoto zote za panda shuka za mahusiano na ndoa?
Yaani mimi kuna kipindi nilikuwa natamanige nikiona mtu amekufa, nakumbuka kuna mtoto wa shangazi yangu alifariki. Nikasema hivi kwa nini nisingekufa mimi? Na yani mpaka unaonea ile maiti wivu. Kwa sababu sasa nilikuwa nimeona nimepoteza kila kitu, sina kitu tena, na narudi nyumbani kama mzigo yani. Yani kwamba sasa bora urudi nyumbani basi mwenyewe. Sisemi watoto wangu ni mzigo, I thank God for watoto, lakini kuwa mzigo kwa watu wengine ambao walishakutahadharisha, yani kwangu ni ngumu kwanza kutegemea tena nyumbani. Kwamba hata watoto wako tena wanategemea tena nyumbani. Kwa hiyo nikatamani, alafu hapo nilikuwa tena kuna madeni tulikuwa tumeazima hela sehemu fulani, na mimi ndo nilichukua hizo hela. Kwa hiyo nadaiwa mimi, hapo sina kazi, biashara yangu imekufa. Kuna vitu vyangu vingine ambavyo aliviwekaga kwa mtu tu, rafiki yake, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa kuna changamoto ilitokea, akapata changamoto naye kazini. Kwa hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumekaa, kodi ilikuwa kubwa ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi vitu baadhi, tulikuwa tuna mavitu mengi, ikabidi ahamishie kwa mtu. Huyo mtu nikamwambia nikipata pesa nitakuja kuchukua hivyo vitu vyangu. Siku natoka zangu mjini nakuta vitu vyangu vinapigwa mnada. Yaani huyo mtu anaviuza vitu vyangu. Nikapiga simu nikamwambia bwana nikwambia nitafuta hivi. Kwanza kabla hata kuviona vile vitu nikamwambia nitakuja, akaniambia vitu vyako vimeharibika, vilikuwa viko nje tu sijui na nini. Lakini siku naenda kuvichukua vitu vyangu nikavikuta, yani ndo nashuka stand. Nikakuta sijui sofa, sijui laptop, sijui radio, sijui vitu, kila kitu. Vile vitu vinauzwa.
Na nilivyomwambia, yani kiukweli niliongea nikiwa na hasira. Nikamwambia hiyo ni mali ya watoto wangu. Huyu baba yao hajawachia kiwanja, hajawachia chochote. Na hivyo vingine ni mali yangu mimi nilinunua kwa pesa yangu.
Ina maana hakuna mali zozote ambazo mliwahi kuvuna pamoja?
Hapana, japo yeye alikuwa na vitu vyake. Ila kwa hiyo miaka tuliokaa hiyo mitatu minne hakuwahi kunipa asset yoyote wala kusema hiki. Yeye akasema tu tuna na mpango wa kufanya hiki na hiki na hiki, ni mipango tu ambayo alikuwa ananielezea. Kwa hiyo sasa ile kupoteza vitu vyangu pia unakuta pia vinauzwa, alafu sina chochote. Yaani nilikuwa nasema na madeni bado ninayo. Kwa hiyo nikasema Mungu tu anisamee na nafuta isije ikatokea na muda mrefu wa kuishi. Kwa nini mimi nisife? Yaani naishi ili iweje?
Katika matukio yote ambayo umeyapitia, lipi ni kubwa hasa lilikuumiza sana, baadaye likawa kama funzo ambalo mtu anaweza akalisikia leo na akainuka au akajifunza?
Mafunzo yako mengi, lakini moja kubwa. Mimi nadhani kila moment ambayo nilipitia maumivu ilikuwa imebeba umaana wake na nilichukulia kama darasa kwangu. Lakini niseme tu kila ambacho nilichokipitia kwenye yale mahusiano na yale maumivu na mateso, kila sababu ilikuwa ina fundisho kubwa sana kwangu, kiasi kwamba natamani tu kushare na mtu mmoja hiki kitu, hasa kwa mabinti wadogo, na hata kama kuna mtu ambaye hata kama sio binti mdogo. Ndoa ni zaidi ya matamanio ya miili tulionayo, yani. Ndoa ni zaidi ya hisia, kwa sababu ukikosea, wengine wanasema ukikosea kuolewa au kuoa, ina maana umekosea, hata kama utapata nafasi nyingine ya kutengeneza, lakini yale makovu, yani hauwezi kuwa kama mtu ambaye unaingia ukiwa mpya kabisa. Kuna matengenezo ambayo yanakugharimu, kuna gharama hapo katikati. Yani kuna vitu vingi vinaingia ambavyo ni vya ni mateso, kwa sababu hata kuishi, as I said, ni neema tu. Yamkini ningekuwa tayari hata nimesha kufa kwa sababu tu ya mahusiano au ndoa.
Okay, sasa upo kama mama single mother. Unalea watoto peke yako. Leo ama kesho unaweza kuwa kwenye mahusiano au ndoa na mtu mwingine. Umejiandaa kiasi gani?
Yaani kujiandaa kuwa mke tena au
Unatarajia kuwa kwenye ndoa tena wakati mwingine ikitokea neema ya Mungu?
Natarajia.
Na umejiandaa?
Nimejiandaa ndio, lakini sio kwa sasa. Yaani nimejiandaa kipindi ambacho hiki niko kwenye maandalizi na matengenezo ya kwangu binafsi. Kwamba Mungu akinipa hiyo neema niwe mtu ambaye yani nisisababishe changamoto kwa watu wengine au nikalia tena mara ya pili.
Mimi nina maswali mawili hapo. Swali la kwanza. Mara nyingi watu wakiachana au watu wakitengana, ikitokea changamoto hata kwenye ndoa, watu wakawa wapo pamoja, kila mmoja huwa anazungumza kwa upande wake.
Ni kweli.
Wewe mwanamke utazungumza ili uonekane mwema, kwa kuyasema yale mabaya ya mwenzio kwamba alikuwa hivi na hivi na hivi.
Ni mwema,
Lakini yule mwenzako naye akiulizwa naye atazungumza kwa upande wake ili kusudi wewe usionekane mwema.
Ndio.
Wewe ulijuaje au una uhakika gani kwamba kwenye ndoa yako na hayo mahusiano uliokuwepo wewe tu ndo ulikosewa? Hujawahi kuhisi labda wewe ndo ulikuwa unasababisha hizo changamoto au wewe ndo ulikuwa changamoto na ndo ulikuwa sababu za yeye kuwa vile alivyokuwa?
Na ndio maana tangu mwanzo nimesema sijihesabii haki na siko hapa kwa ajili ya kumhukumu, na nikasema he's a good person kabisa 100%, lakini tu kutokana na mitazamo yetu na lifestyle ya kila mmoja wetu labda hatukuwa pamoja kutembea katika njia moja. Hivyo kwa hiyo naye ana ya kwake, na inawezekana pia kabisa labda alitamani kwamba nimeoa huyu mtu atasupport mambo yangu mengine, labda ataniacha niwe huru nifanye mambo yangu mengine, au ataniruhusu kwa sababu mimi natumia kilevi, kwa hiyo atakuwa yuko comfortable na mimi, au labda Ratiba zangu za kazi ni ngumu, kwa hata kama nikirudi asubuhi ni sawa. Kwa sasa mimi nilitakiwa labda mimi nilikuwa na kinyume na yeye kwamba kwa nini unarudi nyumbani late? Kwa nini unatumia kilevi? Kwa nini unaendelea mahusiano mengine na wanawake wengine wakati tayari umeshaoa? Labda hicho ndicho ambacho naweza nikawa mimi ni sababu ya yeye kuona kwamba huyu sasa amekuwa ni kero na ni tatizo. Kwa nini? Ndio maana aliniambia unanifuatilia sana. Mara unauliza unanipigia pigia simu. Mimi sipendi hivyo vitu. Yamkini labda ningesema it's okay. Nisipige simu, hata akirudi asubuhi ni sawa, nikikuta simu akipigiwa simu ni sawa. Labda ningesema it's okay. Labda ndo lifestyle na mimi nikubali kwamba ana mtazamo wake, ana maisha yake ameyachagua. Aendelee na mimi niendelee tu kukaa kama hivyo. Labda unakuta vitu vingine vinavyoendelea ukubali sawa, ai mume wangu it's okay, tu na mimi nipo tu tutaendelea.
Sawa. Na swali la pili ni kitu gani, maana kuna mtiririko wa vitu vingi alivyokuwa akivifanya ambavyo havikukupendeza. Ni kitu gani alipokifanya au ni kitu gani ambacho kilikufanya kabisa ukaona basi bana potelea pote, kama ni issue ya watoto mi basi nipo tayari kukaa na watoto mwenyewe, basi hapa tuachane, sirudi kabisa kabisa kabisa. Yaani kitu ambacho kilifikia time ukaona hapana kwa kweli.
Mimi hiyo kufukuzwa, lakini pia nilikuwa pia kuna wakati ananipiga. Alafu kuongea maneno makali ya kuumiza sana.
Kuna lile tukio ambalo ni mara ya mwisho baada ya kufanya hilo akasema hapana, sitaki sasa.
Tukio la mwisho si ndio ambalo alinifukuza kabisa, nikaenda kukaa pale Mbezi nikalala mpaka asubuhi.
Na ndo kaona siwezi tena kuendelea.
Nikaona tu hapa sitakiwi tena. Hapa ameshachoka, kwa hiyo maisha yaendelee mengine.
Kuna mtu anasikia podcast hii. Na kwa maelezo yako, neema ya Mungu imekuokoa sana.
Sana.
Neema ya Mungu imekusaidia sana.
Amen.
Mungu anakusaidia kwenye malezi ya single parent. Kuna mtu hajaokoka, hamjui Mungu. Anapitia changamoto kama ambazo pengine uliwahi kupitia.
Ndiyo.
Unamwambia nini? Yaani mtu wa namna hiyo adili vipi na changamoto hizo?
Kosa sio kosa mpaka urudie, yani ulirudie kuwa kosa tena. Kuna ile umekosea. Kuna nafasi ya majuto lakini ni kwa kiasi tu. Ila unapojua umekosea, kile tu kwamba ni kweli nimekosea lakini nina nafasi nyingine ya kutengeneza. Nakumbuka nilikutana na mama mmoja, ni dada, amesema mimi, akasema najuta na watoto watatu lakini baba zao ni tofauti. Mimi nikaanza tu kumwambia mshukuru Mungu kwa sababu haukutoa hiyo mimba. Na hata kama ulikosea mara ya kwanza, ulikosea mara ya pili, ulikosea mara ya tatu, ila ukishagundua kwamba umekosea na una nafasi tena ya kuanza upya, anza tu hapo hapo ulipokosea mara ya mwisho. Lifanye kosa kwamba hii imefika mwisho na naanza hapa sasa safari yangu mpya. Hakuna kitu kibaya kama kusema makosa yangu yamesababishwa na mtu fulani. Yaani hapo hautapona. Lakini ukisema mwenyewe hata yani ukisema tu yani yule ndo amenisababishia mimi mpaka kufikia hapa. Hamna kitu kama hicho. Mind, kumbuka kwamba wakati unaingia ulikuwa na haki zako timamu, ni wewe ulimchagua, ni wewe ulifanya hayo maamuzi. Kwa hiyo lakini kusema yani hautakuja kupona. Ndio maana sasa hivi tumeona hata watu ambao single parents unabadilisha mpaka watoto wao majina kwa sababu tu ya maumivu. Lakini tumeona pia usiingie kwenye ndoa, as I said, kwenye hisia. Tunaona watoto ambao, maana hii unajua taasisi ya ndoa ni kubwa, inagusa hata kwenye jamii, kwa taifa pia. Tunaona hata hao wengine wanalea watoto wenyewe, au mwanamke anaamua kutoka kwenye ndoa. Sasa tuzungumzie tu kwa wanawake, maana hata kuna ma single parents wanaume ambao wanaachiwa watoto hapo na wanafanyia vitendo pia vya kikatili, lakini bado wapo na watoto wao. Ndio maana hata kuna changamoto nyingine pia nimesikia hata mambo ya ulawiti wa watoto wadogo. Watoto wadogo wanakuwa pia hata watoto wa mtaani. Imagine tu ile ningetamani kufa. Unanielewa? Hawa watoto wangelelewa katika misingi gani? Sawa, wazazi wapo, lakini mzazi, mtoto ambao mtoto tumboni kwako ni tofauti na kumwacha mtu mwingine. Kwa hiyo sasa mtu anapoamua tu kukosea, au mwingine anaamua kutoa mimba, au mwingine anaamua kuzaa anatupa mtoto hapo. Au mwingine anaamua basi nifanye kisasi. Unakuta mwingine anaamua hata kuua.
Mwingine anaamua yani kufanya vitu ambavyo hasira zinampelekea afanye kitendo ambacho kitagharimu maisha yake yote na kitawaathiri watu wengine ambao hata hawahusiki kwenye hicho kitu.
Una lolote labda la mwisho la kuongezea kabla ya kuhitimisha kipindi hiki?
La mwisho natamani kuongea na pande zote mbili. Unapoangalia, unapotazama ndoa, kwa sisi ndoa ni agano, tena ni agano takatifu. Na mwanzilishi ni Mungu. Mshirikishe Mungu. Mungu ndo akupe go ahead. Yaani usiingie kwa matamanio yako ya mwili. Kwa sababu hata pale ukishiriki tu tendo. Yaani mtu tu, ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kusema nimekupenda sana. Mnaenda mnafanya mnachokifanya, baada tu ya muda yule mtu atakukutafuta hakutafuti tena. Yaani tofautisha kati ya tendo la ndoa, sex ya muda mfupi na maisha ya kudumu ya maisha yote ya ndoa yako. Kwa sababu ndoa unaamua kuweka agano na mtu la maisha yako yote. Lakini ukiingia tu kwa siku kama nampenda yule, unampenda yule kijana, kwa nini unampenda? Nini ambacho kinakuingiza kwenye ndoa? Unaenda kwenye ndoa kufanya kitu gani? Kwa hiyo yani natamani, yani hata kama kuna mtu umechelewa kuingia kwenye ndoa, ni afadhali kuchelewa kuliko kuwahi alafu maisha yako yote yakawa na majuto na ukaharibu kwa kiasi kikubwa na ukalipa gharama. Maana kulipa gharama ni either utoke hai. Sasa hapo kuna kutoka hai, kutoka labda ukiwa na magonjwa, kutoka ukiwa mlemavu, au usitoke kabisa ukiwa tayari umesha kumaliza, umesha kufa and umewacha watoto wengine huku wanateseka. Kwa watu walifikiria mara mbili mbili, lakini kubwa zaidi ni Mungu mwenyewe ahusike.
Maisha yako yanatoa ushuhuda gani kwa watu wengine? Una lipi la kuwafunza watu wanaokuzunguka, watu wanaokutizama, ama watoto wako, ama watoto wengine kupitia maisha yako na changamoto unazopitia kwenye maisha yako? Je, wewe unazishinda vipi changamoto za mahusiano, changamoto za ndoa, unakabiliana nazo vipi? Neema ya Mungu inakusaidia kama ilivyokuwa kwa Madam Judith, au wewe unatumia akili zako ama pesa zako ama mali ulizonazo? Karibu sana. Asante kutufuatilia. Podcast hii inawafunza watu mbalimbali. Nafasi hii ni ya Madam Judith. Wakati mwingine anaweza kuwa mtu mwingine. Tunajifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Kumbuka pia kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii. Instagram utatupata kama The Wedding Cycle, lakini ukienda pale YouTube podcast hii utaipata Myahudi Studio. Mimi naitwa Dorcas Daniel, wengine huniita Double D. Nikutakie wakati mwema.
The Wedding Cycle.